Yaani mwenzio nishachanganyikiwa, sielewi na hakuna atakayenifanya nielewe. Yaani nashindwa kuelewa juu yako. You, I love you. Na hakuna kunitenganisha na wewe.
Mwanangu, vipi? Ndio unaelekea mazoezini au?
We koma, mimi sio mwanao. Vipi kwanza? Mbona mchungulia mjomba wangu kama hivyo? Shida nini?
Si unajua mjomba wako ni star. Kwa hiyo mimi shabiki yake sana. Kwa hiyo huwa sichoki kumwangaliaga. Na kwa mara nyingi hata akirudi nyumbani huwa namchunguliaga sana kwa sababu nasikia raha sana.
Ah, lakini mbona ulikuwa unamrekodi?
Ndiyo nilikuwa namrekodi. Si unajua mjomba wako ni star sana. Alafu vile vile kuna watu nikaaga nao kijiweni. Mimi naambiaga Aiden boy mimi shemeji yangu star. Huwa haniamini. Kwa hiyo hapa nilikuwa namrekodi ili siku nikienda kijiweni pale nawaambia huyu hapa. Si unajua tena mambo kwa ushahidi. Kwa hiyo hata mtu nikimwambia akikataa namuonesha tu video. Yeye mwenyewe anaamini. Vipi lakini mwanangu, huko mazoezini unakoendaga kwema?
Alafu wewe koma, mimi sio mwanao. Na hiyo tabia yako kuniita mimi mwanao iwe mwanzo na mwisho. Na ukiendelea tutagombana. Wewe nione hivi hivi. Mimi chizi mwenzako, sina akili hata moja. Sasa wewe endelea.
Lakini mimi si mpenzi wa mama yako. Kwa maana hiyo mimi ni baba yako kufikia. Yaani namaanisha baba yako wa kambo. Kwa hiyo ndio maana nakuita mwanangu. Kwa sababu mimi na mama yako tuna mahusiano. Kwa hiyo wewe ni kama mtoto wangu.
Wewe masikio yako ni mazito, usikii vizuri au? Si nishakwambia ukome kuniita hivyo. Sasa wewe jishaue. Hicho kidole chako nitakishusha hicho. Mimi siogopi mwili huu. Hii ni nyama tu. Alafu hayo mambo yako na mamangu mtajuana wenyewe huko, wewe na mama yangu. Mimi hanihusu. Sasa wewe jifanye chizi, unaendelea kuniita mwanangu mwanangu, alafu nikuoneshe kama mimi mento. Yaani ungejua jinsi mvua sikupendi, wala usingenishobokea. Shamba.